Yo, mambo vipi mwanafamilia wa Multiside? Ni matumaini yetu uko poa kabisa. Karibu sana Multiside, na leo hii upo na mimi Silva, na leo hii tumekuletea listi kali sana. Top 10 movie animation bora za muda wote. Yaani hizi ni katuni ambazo zilivunja rekodi, zilipendwa duniani kote na mpaka leo hii bado zinatazamwa na bila kuchoka, watu wengi wanazipenda sana. Na hii ni Multiside. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa ili usipitwe na movie recaps nzito na story kali na simulizi bora za kuvutia. Na bila kupoteza muda, tuende kazi. Bwana, namba 10 ni Minions. Minions ilitoka mwaka 2015 ikitengenezwa na Illumination Entertainment na kusambazwa na Universal Pictures. Ina rate ya 6.4, ingawa rate yake ni ndogo, lakini movie ni kali sana. Story inatupeleka nyuma kabisa ikituonyesha historia ya Minions, viumbe wadogo wa njano ambao tangu mwanzo wa dunia wamekuwa wakitafuta mtu wa kumtumikia. Yaani wao wanafanya kwa mabosi tofauti tofauti. Movie inategemea zaidi physical comedy, kelele, expression na chao za kutosha. Movie hii ni na comedy sana, na hakikisha unatazama pamoja na mpendwa wako, lakini pia tazama pamoja na watoto wako. Ni movie bora sana na inafaa kwa familia. Ndio maana iliweza kuvutia watoto na watu wazima kwa urahisi sana. Bwana, namba 9 kwenye listi yangu ni Luca. Okay, utasema labda nimeiweka mbali sana, lakini hii ni movie kali sana ambayo inapendwa na watu wengi. Luca ni animation ya Pixar iliyotoka mwaka 2021. Ina rate ya 7.4 na Rotten Tomato ina rate ya 91. Story inamhusu Luca, kiumbe wa baharini anayeweza kubadilika kuwa binadamu anapokuwa nchi kavu. Yaani yeye anaishi kama wale nguva, unajua eh? So akiwa baharini anakuwa kama nguva na akirudi nchi kavu anakuwa binadamu wa kawaida. Sasa changamoto inakuja kwenye eneo alilopo, sehemu ambayo ilikuwa inaitwa Porto Rosso, Italia, na ni sehemu ambayo alianzia kuonja maisha ya kawaida ya binadamu. E bwana, alipitia changamoto nyingi mpaka pale alipofikia hatua ya kukubalika. Alipitia changamoto nyingi sana, hususan kwa sababu yeye alikuwa ni tofauti. So watu wengi walikuwa hawamuelewi, lakini baadaye alikuja kujifunza vitu vingi na kuadapt maisha ya binadamu na binadamu walimpenda. Movie ina pacing ya polepole, lakini pia ina hisia kali sana, visual laini na mazingira Mediterranean yanayovutia sana. Hii ni movie ambayo ni nzuri sana kwa wapenzi wa movie kali ambazo zinasisimua. Hii movie hakikisha umeitazama, au katuni hii, animation hii hakikisha unaitazama. Animation namba 8 kwenye list yangu ni Frozen. Bwana, hii movie ilitoka mwaka 2013. Moja ya animation kubwa zaidi kuwahi kufanywa na Disney. Bwana, watu wengi wanaipenda sana, hususan wakina dada. Story inamfuata Elsa, malkia mwenye uwezo wa barafu, anayejitenga baada ya kushindwa kudhibiti nguvu zake. Dada yake Anna ana safari ndefu ya kumrudisha na kuokoa ufalme wa Arendelle. Frozen ilitengeneza mapinduzi makubwa kwenye animation za Disney, hasa kwa muziki wake na visual. Bwana, muziki na nini na story ya kuvutia, hakikisha unatazama Frozen. Na zipo Frozen zaidi ya moja mpaka hivi sasa. Ya kwanza ilianza mwaka 2013. Bwana, movie namba 7 kwenye list yangu ni Ice Age. Ice Age ni classic ya Blue Sky Studio, ilitoka mwaka 2002. Ni ya zamani kidogo lakini ipo zaidi ya moja. Bwana, wafuatiliaji wa movie za Ice Age wanaielewa muziki wake. Ni movie ambayo ni bora na inavutia sana. Story inahusu Manny, Mammoth, Siri, Sloth na Diego au Tiger wanaojikuta wakisafiri pamoja wakati wa barafu kali duniani. Yaani kipindi cha msimu wa barafu kali walikuwa wanasafiri kutoka kwenye eneo moja kwenda eneo nyingine. Wanajaribu kumrudisha mtoto wa binadamu kwenye familia yake huku wakikumbana na hatari mbalimbali, lakini wao walimlinda mpaka walipomfikisha. Hii movie ilianza kujijenga zamani sana na mpaka hivi sasa inafanya vizuri sana. Ice Age ni moja ya movie ambazo zinapendwa sana na ipo zaidi ya moja mpaka hivi sasa. Bwana, namba 6 kwenye list yangu ni Moana. Hakikisha unafuatilia list hii mpaka mwisho na utuambie ni movie gani ambayo ulitarajia kuiona lakini bado hujaiona. Bwana, Moana ni movie ambayo inafahamika sana na watu wengi na watu wengi wanaipenda sana, watoto lakini pia watu wazima. Moana ilitolewa na Disney mwaka 2016 kipande cha kwanza na mpaka hivi sasa iko zaidi ya moja. Story inamhusu Moana, binti wa kiongozi wa kisiwa alilazimika kusafiri bahari ili kurejesha moyo wa mungu wa bahari anayeitwa Te Fiti, na anakutana na Maui, demigod mwenye nguvu na kiburi sana ambaye alikuwa ndo kama enemy kwenye movie hii. Alikuwa ni kipingamizi kwa Moana kwenye mission yake. Movie inajulikana kwa animation ya maji iliyo realistic sana na soundtrack kali sana. Movie hii inapendwa sana hususan ni ile Moana 1, lakini Moana sehemu ya pili watu wengi walikuja kuizingua sana, wakasema oh, Moana ameonekana ni mkubwa sana, haiwavutii tena. Lakini hakikisha unaitazama movie hii kwa sababu ni nzuri sana. Anza na ile ya kwanza then fuata ya pili kama bado hujaitazama. Bwana, na movie namba 5 kwenye list yangu ni Zootopia. Movie hii ilitoka mwaka 2016. Zootopia ni animation ya Disney yenye concept ya kipekee. Hii ni movie ambayo ina rate kubwa sana, rate ya 8.8 IMDb na inaendelea kusonga mbele. Pia movie hii imetoka mwendelezo wake juzi juzi, yani mwaka huu wa 2026. Hakikisha pia unaitazama, ni movie ambayo ni nzuri sana na ya kuvutia. Story inamfuata Judy Hopps, sungura wa kwanza kuwa polisi katika mji unaokaliwa na wanyama wa kila aina. Anaungana na Nick Wilde, mbweha mjanja, kuchunguza kesi ya kutoweka kwa wanyama. Hii ni story ya sehemu ya kwanza. Story ya sehemu ya pili ni ya pekee na inatofautiana na ile ya kwanza. Movie ina world building kali sana na story iliyoandikwa kwa akili kubwa sana. Ni movie ambayo inasisimua sana, inaelezea urafiki wa kudumu kati ya sungura na mbweha. E bwana, movie namba 4 kwenye list yangu ni Shrek. Shrek ilitoka mwaka 2001. Shrek ni animation ya DreamWorks Iliyotoka mwaka 2001 kama nilivyokwisha kusema mwanzo, IMDb rate ya 7.9 kwenda juu. Story inamhusu Shrek, ogre anayeishi peke yake, analazimika kumwokoa Princess Fiona ili kurejesha ardhi yake. Lakini safari hii inageuka kuwa tofauti kabisa na hadithi za kifalme tulizozizoea. Shrek alisimama kwa ucheshi wake na watu wengi walimpenda sana. Bwana, hii ni movie nzuri sana ya kuitazama kama bado hujaitazama. Shrek 2001 ilianza kutoka, lakini pia mwendelezo wake umeendelea kutoka mpaka hivi sasa na bado inaendelea. So hakikisha unatazama movie ya Shrek ambayo ni nzuri sana, ukitazama pamoja na familia inavutia sana. Bwana, movie namba 3 kwenye list yangu ni Inside Out. Bwana, movie hii ina rate ya 8.1 IMDb, lakini pia ilitoka mwaka 2015. Wazalishaji wa movie hii ni Pixar kama vile ilivyo movie ya Luca. Story inatupeleka ndani ya akili ya msichana aitwaye Riley ambaye hisia zake zinaishi kama character. Yaani movie hii ni ngumu sana kuielewa usipotulia. Movie hii inaonyesha uhalisia wa namna ambavyo akili yetu au hisia zetu kwenye kichwa chetu zinazofanya kazi. Kama vile ilivyo hisia ya hasira, upendo, majivuno na hisia zingine ambazo unazifahamu wewe. Sasa hisia zile ndo zinaonyeshwa kama character kwenye movie hii. Furaha na huzuni wanapotea kwenye akili yake na mambo yanaanza kwenda mkombo. Ni animation iliyoandikwa kwa kiwango cha juu sana na imetumia akili kubwa sana. Ukitulia, movie hii utaivutiwa nayo na utajifunza vitu vingi sana kutoka kwenye movie hii. Lakini pia ina story nzuri na ya kipekee ya kuvutia. Bwana, namba 2 kwenye list yangu ni Coco. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa animation, yani katuni bora na za kuvutia, lazima umeshatazama movie ya Coco. Kama bado, hakikisha unaitazama. Movie hii ilitoka mwaka 2017, iliyotengenezwa na Pixar yenye budget ya dola zaidi ya 175 milioni, lakini IMDb rate ya 8.4. Story inamfuatia Miguel, mvulana aliyependa mziki, anayeingia kwa bahati mbaya kwenye ulimwengu wa waliokufa. Bwana, kijana Miguel alikuwa anapenda mziki sana kiasi kwamba alikuwa anapingana na familia yake. Familia yake ilikuwa haitaki yeye afanye muziki kwa sababu babu yake aliwahi kufa kwa sababu alikuwa anapenda sana muziki. So alifanyiwa fitna fulani na wakamuua babu yake. So yeye akaanza kufanya muziki. Sasa wanafamilia yake wakawa hawamuelewi kabisa. Sasa hii movie itakufanya uwe motivated, hususan wewe ambaye unapitia story mbalimbali kwenye maisha yako au unapitia opposition kutoka kwa watu wako au wapendwa wako au wanafamilia wako. Movie hii itakufanya wewe uendelee kusonga mbele kwa sababu yale ni mawazo yao tu, wewe unayo ndoto yako na una uwezo wa kuitimiza. So kama wewe ni mpenzi wa movie za aina hiyo, hakikisha unatazama movie ya Coco. Ina hisia sana na ni movie ambayo inavutia kwa ukweli na ni movie ambayo ni bora sana. Movie hii ilisifiwa sana kwa animation, music na emotional depth. Movie hii ni kali sana, hususan nyimbo yake ya Coco. Now You Got Me namba 1. Movie namba 1 kwenye list yangu ni The Lion King. Bwana, hii imetoka sehemu ya pili hivi karibuni, movie ambayo inavutia sana, ambayo hivi karibuni inaitwa Mufasa The Lion King. So ya kwanza ilikuwa inaitwa The Lion King iliyotoka mwaka 1994, ni zamani kidogo, lakini ni movie ambayo inavutia sana. Ina IMDb rate ya 8.5, lakini rate yake inazidi kuongezeka siku hadi siku. Story ya Simba inaanza akiwa mtoto mdogo akipotezana na baba yake Mufasa na kukimbia ufalme. Baada ya miaka kadhaa analazimika kurejea na kukabiliana na Scar ili kurejesha ufalme wa Pride Lands. Bwana, movie hii inaelezea kijana mdogo ambaye alikuwa anaitwa Simba. Movie hii ni nzuri sana, inavutia sana. Ina story nzuri kiukweli, inaonyesha jinsi ambavyo mtu anavyotoka kuwa mdogo, anavyopambana na anavyojijenga mpaka kuwa mkubwa, lakini pia kupambania kile kitu ambacho ni haki yake. Bwana, hii ni animation yenye soundtrack isiyokufa na visuals zilizo ahead of time. Bwana, movie hii imetoka zamani lakini ina story nzuri sana. Lakini pia visuals zake zipo vizuri na zinabamba sana. Hakikisha unatazama movie hii kama bado hujatazama. Hiyo ndio ilikuwa ni top 10 ya movie animation bora za muda wote. Hii ilikuwa ni part 1. Part 2 inakuja hivi karibuni. Tuambie kwenye comments ni movie gani ambayo ulitamani kuisikia lakini pia hujaisikia. Lakini pia tuanze na movie gani kuifanyia recap mpaka ikamilike. Lakini pia kumbuka ndani ya channel ya MultiSide tunakuletea movie recaps kila siku. Lakini pia ndani ya channel ya MultiSide tunakuletea simulizi za kuvutia. Na zaidi ya yote tunakuletea cartoons za kuvutia kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya familia na kwa ajili ya kila mpenzi wa katuni. Tunaleta maudhui ambayo yanawafaa watoto na watu wazima. Hivyo hakikisha umesubscribe. Lakini pia usisahau kulike na kushare video hii kwa wapendao. Mimi ni Silva na hii ni MultiSide. Kama umesubscribe, tunaona wakati mwingine. Bye bye.